Wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Maudlin Cyrus Castico ameliagiza Baraza la Manispaa kuhakikisha fedha zote zinazopatikana za tozo au ada zinazotokana na vyanzo mbalimbali vya manispaa kuhakikisha zinawekwa katika akaunti maalum za manispaa ili kuepuka walaghai wa fedha hizo, na kuwataka kufanya utafiti kuhusiana na vyanzo vingine vya mapato ili kupunguza utegemezi kutoka hazina. Amesema hayo katika hafla iliyoandaliwa na Baraza la Manispaa Mjini Magharibi katika ufunguzi wa soko la kuku Darajani, ambapo mbali na hayo pia amelitaka baraza hilo kuhakikisha wanazuia uuzwaji holela wa kuku katika mitaa mbalimbali, badala yake wananchi watumie soko hilo katika kujinufaisha.
Ufunguzi wa soko hili la kisasa umezingatia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020, ambapo kupitia ibara aliyoisoma naibu waziri ya 123 ya Chama cha Mapinduzi imetamka kuwa itahakikisha kuwa serikali itatekeleza, na kama alivyosema Mheshimiwa naibu waziri kwamba tumetekeleza na ameinukuu hiyo sera na tumeiona. Sote tupongeze misimamo ya Chama cha Mapinduzi, ikisema jambo linakuwa. Wanasema ilani haiwi, si amekuwa, na wanaona kama hawana macho basi wapapase. Jambo la mwanzo ambao wa manispaa wanataka kusisitiza ni kuhakikisha kuwa fedha zote zinazotokana na ada pamoja na tozo mbalimbali kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato ya manispaa zimeweka katika mfuko au akaunti la baraza la manispaa. Ule mfuko wa kutoboka wa kuvuja kama pakacha sasa hivi nadhani haupo. Mtu tangu asubuhi mpaka jioni anakuletea pesa kidogo. Sasa hivi pesa zote zinapelekwa kwenye akaunti.
Awali akimkaribisha Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Maudlin Cyrus Castico, Naibu Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ, Shamata Shaame Khamis amesema serikali ya awamu ya 7 imejitahidi kufanya miradi mingi na mikubwa na ya kisasa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka hii kipindi hichi ambacho tumekiona uongozi huu wa awamu ya saba ambao tunaendelea nao, tumeona kila muda tunaona design ya miradi ambayo inazinduliwa au inawekewa mawe ya msingi ama inatekelezwa ni ya kisasa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa hilo sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na serikali yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekuja katika uzinduzi ama ufunguzi wa soko letu la kuchinjia kuku katika maeneo ya hapa Darajani. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, natambua sana jitihada ambazo zimefanyika kupitia manispaa yetu ya mjini, lakini vile vile haya yote yalitokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pale ambapo alifika kutembelea katika hali ile, akaweza kuiona na mwisho wa siku akatoa maelekezo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatibu Hassan amesisitiza swala la usafi katika soko hilo na sehemu zote za mkoa, na kusema kuwa serikali tayari imeshaweka mazingira ya vifaa maalum kwa ajili ya kuhifadhia maji taka pamoja na taka ngumu.
Vitengo hivi tutavisambaza mjini, vitakuwa na sehemu ya kuweka chupa ukishakunywa maji, watu ukaihifadhi chupa. Lakini kama tunavyoona sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakula tunakunywa ukwaju na hatuwezi kusema kwamba ukwaju usije, lakini tukisha kula ukwaju, kile kifuniko chake, yani kihifadhio chake tunakipeleka wapi? Kinazagaa mjini. Kwa hivyo tumetengeneza sehemu maalum ya sasa hivi vitu ambavyo vishatumika tuweze kuweka sehemu maalum na kuvihifadhi, kuviondoa. Tufike pahali hata karatasi ndogo iliyokuwa nimeweka mfukoni mwangu, maanake mimi nishaanza kuathirika. Nimekunywa maji kwenye chupa, lakini kikaratasi kidogo hichi nimekiweka mfukoni, na subiri nikiweke pale kihifadhi ili mji wetu uwe safi. Usafi kwanza wewe. Kwa hiyo nimezoea kwamba wananchi tukiviona hivi vitu tutavisambaza mjini. Hiyo ndio kazi yake.
Lengo letu tuhakikishe mji wetu tunaweka safi, mazingira safi, tukuze biashara na wale wajasiriamali waweze kufanya kazi zao na zikubalike.
Mkuu wa soko hilo Makame Hamis Ali amesema usafi ndicho kipaumbele cha kwanza na kuwataka wafanyabiashara wote wanaohitaji kufanya biashara katika soko hilo kuhakikisha wanatimiza vigezo vyote ikiwa ni pamoja na leseni ya biashara, mavazi maalum na kadhalika.
Wote wanatakiwa wafuate taratibu za soko zilizopangwa, na hasa hususa kama viongozi wetu walivyozungumza hivi sasa katika uzinduzi kuhusu habari ya usafi. Hilo ndio kipaumbele tutoliweka kuhusu habari ya usafi. Alikuwa hawezi kufuata taratibu zetu za usafi, tutamsamehe. Nafikiri viongozi wetu tumewasikia sasa hivi. Nani mkuu wa mkoa akatoa nini zile vitundu vile vya kutilia chupa za maji, za kutilia taka. Nafikiri na sisi hapa hatutokubali. Lazima tutakaa na wafanya biashara, tutawapa elimu. Sisi tunataka twende hivi hivi, hatutaki. Na faini zetu tutakuwa kama zilizozungumzwa kule za hapo kwa hapo. Tumemkamata na mtu, utatulipa faini kwa utaratibu, kashindwa atachukuliwa hatua nyingine.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.